Salamu alaikum wapendwa watazamaji, karibuni katika taarifa za yale ambayo yanaendelea katika nchi tukufu ya Palestine, ambapo hadi sasa bado Wazayuni wanaendelea kuvurumisha makombora na silaha aina mbalimbali nzito nzito kwa ajili ya kuteketeza wananchi madhulumu wa Palestine. Kinachofanya Mazayuni kuendeleza mauaji hayo ni ile nia yao ya kutaka kuwahilikisha Wafalastini wote ili wapate kuchukua ardhi yao ambayo ni haki yao. Na vile vile tusisahau kukumbuka kuwa Gaza ni eneo ambalo lina mali nyingi sana ambazo si wao tu Mazayuni bali hata wale ambao wanaowasaidia kuwawezesha kuua Wafalestini, kuwamaliza Wafalestini, wanapiga hatua zao na shabaha yao ni kwamba wakiwamaliza Wafalestini wakaichukua ardhi ya Gaza watafaidika na mali zilizoko pale. Mtaalamu wa masuala ya kijeshi Meja Jenerali mstaafu Wasif Erakat amesema kuwa tangazo la askari wa akiba wa Israel kwamba hawatarejea katika utumishi wa jeshi katika ukanda wa Gaza hata kama wataadhibiwa linaonyesha ukweli halisi unaopitika katika uwanja wa vita na ufanisi wa wanamapambano katika uwanja wa vita, na ni ushahidi wa kutosha kuwa adui Mpalestina ni mwenye nguvu nyingi zaidi. Ni baada ya gazeti la Haaretz kuripoti kuwa makumi ya wanajeshi wa akiba wa Israel wametangaza kwamba hawatarejea tena katika utumishi wa jeshi katika ukanda wa Gaza hata kama wataadhibiwa, huku vyombo vya habari vya Israel vikiripoti kuwa mamia ya wanajeshi wa akiba katika jeshi la utawala huo hukimbilia nje kila mwezi bila kuwajulisha makamanda wao. Erakat amesema kwamba matamshi haya yanaonyesha jibu la wazi kwa uongozi mzima wa Israeli, haswa kwa waziri mkuu wa utawala huo vamizi Benjamin Netanyahu, ambaye anataka kurefusha mapigano huko Gaza, akidai kwamba anaweza kuiangamiza harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestine Hamas na kuwaokoa mateka wa Israeli kwa kutumia nguvu za kijeshi. Erakat amedokeza kwamba askari na maafisa wa Israeli wanakiri kwamba madai ya kuiangamiza Hamas na makundi mengine ya ukombozi wa Palestina siyo ya kweli, akiashiria kauli ya msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari ambaye ameyataja madai hayo kuwa ni sawa na kurusha majivu kwenye macho ya umma. Mtaalamu huyo wa masuala ya jeshi amesema mchakato wa kujiunga jeshi la akiba katika vita vya Gaza umepungua hadi nusu, suala linaloonyesha kwamba wanajeshi hao wamefikia hitimisho kuwa vita dhidi ya ukanda wa Gaza vinalimaliza jeshi taratibu na kusababisha hasara kubwa, iwe ya maisha au vifaa. Na muhimu zaidi ya yote ni kuwa maelfu ya wanajeshi na maafisa wanatajwa kupatikana na magonjwa ya kisaikolojia yanayolisumbua jeshi la Israeli, ambayo ni pigo kubwa kwa jeshi kwa ujumla wake. Ugonjwa wa kisaikolojia ambao wanajeshi wengi zaidi ya 10,000 wa Israeli wanapata matibabu ni ugonjwa wa ukichaa, mpungufu wa akili na kuchanganyikiwa. Erakat ameongeza kuwa vyombo vya habari vya Kiebrania vimelifedhehesha sana jeshi la Israeli baada ya kufichua kwamba mamia ya wanajeshi wametorokea nje bila ya kuwafahamisha makamanda wao, jambo ambalo linaashiria dosari katika udhibiti na mawasiliano ya kijeshi na tatizo la kimkakati ambalo haliwezi kupatiwa ufumbuzi. Wakati huo huo, vita vya Gaza vimeingia katika mwezi wa 9, huku mizozo na mivutano kati ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na maafisa wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni ikiendelea kushika kasi. Takriban mwezi mmoja uliopita, Yoav Gallant, waziri wa vita wa utawala ulioikalia kwa mabavu Quds tukufu, alitangaza upinzani wake dhidi ya amri ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuhusiana na uendeshaji wa Gaza baada ya vita, na kusisitiza kuwa yeye anapinga utawala wowote wa kijeshi wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Katika mahojiano yake na kanali ya 13 ya utawala ghasibu wa Israel, Daniel Hagari, msemaji wa jeshi la utawala huo, pia amelikosoa baraza la mawaziri la Israel na usimamizi wake usio na tija katika vita vya Gaza na kusema kuzungumzia kuangamizwa Hamasi ni hadaa. Hamasi ni itikadi iliyopandwa katika nyoyo za watu wa Palestina ambayo haiwezi kukanushwa, na yeyote atakayefikiri kuwa tunaweza kuitokomeza Hamas basi mtu huyo anakosea.
Matamshi ya kubainisha mitazamo hii kunaonyesha wazi juu ya kuweko tofauti, migongano na mifarakano ndani ya baraza la mawaziri, haswa kati ya jeshi na maafisa wa wizara ya vita wa waziri mkuu na wajumbe wa baraza la mawaziri la Tel Aviv. Tofauti hizi hata zilisababisha Netanyahu kutoa matamshi makali dhidi ya jeshi na kuwakumbusha wakuu wa jeshi kwamba Israel serikali yenye jeshi na sio jeshi lenye serikali. Kadhalika, ofisi ya Netanyahu imewahutubu maafisa wa jeshi kwa kuambia jeshi haliwezi kuwa na utendaji na sera tofauti kuhusiana na vita vya Gaza ambazo ni kinyume na maamuzi ya baraza la mawaziri, bali linapaswa kufanya mambo kwa mujibu wa yale yaliyopasishwa na baraza la mawaziri. Ofisi ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni ilitoa taarifa na kutangaza kuwa baraza la mawaziri la kiusalama na kisiasa la Israel limetangaza moja ya malengo yake katika vita vya Gaza kwamba ni kusambaratisha nguvu za kijeshi na udhibiti wa Hamasi huko Gaza, na kwa kawaida jeshi hilo pia linapaswa kuhisi kuwa jukumu katika suala hilo. Mbali na mizozo hiyo, kila upande kutuhumu upande mwingine kwamba ulishindwa kukabiliana na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa pia ni sababu nyingine iliyochochea tofauti hizo. Yair Netanyahu, mtoto wa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu, ambaye alikimbilia Miami huko Marekani baada ya vita ya Gaza kuanza, alimshambulia kamanda wa jeshi la anga Tomer Bar na kusema katika ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii kwa kamanda wa jeshi la Israel, mlikuwa wapi wakati harakati Hamas tarehe 7 Oktoba 2023 iliposhambulia miji inayoizunguka Gaza? Aliuliza mtoto wa Netanyahu. Gazeti la Kibrania la Haaretz liliandika katika uchambuzi wake kwamba jeshi la Israel sasa lina sababu za wazi za kumlaumu Netanyahu kutokana na kuwa katika miezi iliyopita na tangu kuanza kwa vita, Netanyahu hakuacha kutumia kila fursa aipatayo kwa ajili ya kuwashambulia maafisa na makamanda wa jeshi na kuwalaumu kwa kushindwa Israel Oktoba 7, 2023 katika operesheni iliyotekelezwa na Hamasi ndani ya ardhi iliyochukuliwa kwa nguvu na kuitwa Israel. Mizozo baina ya baraza la mawaziri na maafisa wa kijeshi wa Israel inapamba moto katika hali ambayo utawala huo ghasibu umo katika vita vya muda mrefu zaidi vya maisha yake ya miaka 76. Kauli hizi zinaonyesha kuweko mpasuko mkubwa ndani ya baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni. Ni kwa muktadha huo ndio maana ndani ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu zikaitwa Israel, shakhsia na maafisa wengi wameonya kuhusu matokeo mabaya ya mzozo kati ya maafisa wa kisiasa na kijeshi wa utawala huo, na akthari yao wanamnyoshea kidole cha lawama Benjamin Netanyahu, wakieleza kwamba yeye ndio chanzo kikuu cha hali ilivyo sasa. Wakati huo huo, mamia ya wananchi wa Senegal huko magharibi ya Afrika wameandamana na kutoa wito kwa serikali yao mpya kukata mara moja uhusiano wa kidiplomasia na utawala haramu wa Israel. Ripoti zinaeleza kuwa kulikuwa na mamia ya waandamanaji waliohudhuria maandamano hayo ambao walisisitiza ulazima wa kuchukuliwa hatua madhubuti zaidi za kusitishwa kwa mauaji ya umati katika ukanda wa Gaza yanayofanywa na utawala haramu wa kubuni wa Israel. Tunapaswa kuzidisha mashinikizo dhidi ya serikali na waungaji mkono wake ili kusitisha vita mara moja huko Gaza, Saidi Gassama alimwambia mwandishi wa habari wa Iran Press pambizoni mwa maandamano hayo huko Dakar. Waandamanaji hao wamesisitiza kuwa serikali ya Senegal inapaswa kukata uhusiano wa kidiplomasia na utawala ghasibu wa Israel kutokana na utawala huo kutenda mauaji ya kimbari huko Gaza. Aidha, wametaka jamii ya kimataifa kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa Palestina wanaotaabika kutokana na athari za vita hiyo. Hayo si maandamano ya kwanza kufanyika nchini Senegal kuitaka serikali ya Dakar isitishe uhusiano wake wa kidiplomasia na utawala wa Kizayuni wa Israel. Hivi karibuni wanaharakati wa mashirika ya kiraia nchini Senegal walitoa mwito kwa serikali ya nchi yao kukata uhusiano wa kidiplomasia na utawala haramu wa Israel kutokana na jinai za kivita na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Wanaharakati wa mashirika 19 ya kiraia Katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi wameanzisha kampeni ya kuishinikiza serikali ya Dakar kuvunja uhusiano wake wa kidiplomasia na Tel Aviv kutokana na mashambulizi ya umwagaji damu yanayofanywa na Wazayuni huko Gaza. Serikali ya Israel imekuwa ikifanya kila iwezalo na katika nchi dhaifu ambazo hazina uwezo wa kujiamulia na kushikilia misimamo, kujaribu kuzishawishi serikali hizo kuwazuia raia wao kuonyesha mshikamano na Wafalastini. Baadhi ya nchi nyingi hasa za Kiafrika, wananchi wake wameshindwa kuandamana kutokana na vyombo vya dola kutokupewa amri ya kuwazuia wananchi kuandamana, jambo ambalo ni kinyume na haki za kiraia. Miongoni mwa fedheha kubwa yaliyopata mataifa ya Magharibi na hususan yale yaliyoanzisha hili taifa la Israel kama vile Marekani, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani ni kuwa na idadi kubwa sana ya waandamanaji ambao wamekuwa wakiipinga wazi wazi Israel na serikali ikawa haina njia ya kuweza kufanya. Maandamano makubwa zaidi ni yale yaliyofanywa na wanachuo wa vyuo vikuu vya Marekani ambao polisi ya Marekani ilishindwa kuwavumilia na wao hawakusalimu amri mbele ya jeshi la polisi. Yakaanzishwa mapambano baina ya polisi na waandamanaji waliokuwa wakiipinga msimamo wa serikali ya Marekani katika kuchangia mauaji ya Palestina, na wananchi wakiwa tayari kupambana nao kwa kipindi kirefu, na maandamano hayo yalisambaa karibu nchi nzima ya Marekani. Hii ni kuonyesha kwamba hata zile nchi ambazo zililianzisha hilo taifa lenyewe, zinalolifadhili hilo taifa, bado zimeshindwa kusimamisha maandamano na zimeshindwa kuzima hisia za wananchi ambao wana ubinadamu katika nafsi zao. Ni jambo la kushangaza kuona kuwa serikali ambazo zina viongozi wanaotangaza haki za kibinadamu, wanaotangaza kwamba wanasimamia uadilifu, wanawazuia watu wasiandamane kupinga yanayofanyika Gaza, mauaji yanayoteswa, wanauliwa watoto wadogo. Ninashangaza kuona mtu hasa binadamu kiongozi anayesimamia taifa. Katika mataifa mengi viongozi kama hao wapo, ama kwa kupewa rushwa au kwa ajili ya kuiogopa Marekani, lakini jambo hilo halizuii dunia nzima kuandamana. Aibu zaidi iko kwa mataifa ya Kiislamu, hasa mataifa ya Kiarabu ambayo hayakuonyesha mshikamano na Wafalestina kwa kuandamana. Lakini South Africa, nchi ambayo ilipitia makovu na ina makovu bado ya utawala haramu wa ubaguzi wa rangi uliokuwa ukiendeshwa huko, wameandamana kila wakati kuiunga mkono Palestina, lakini pia wameipeleka Israel katika mahakama ya dunia, na katika kesi zote Afrika Kusini imeshinda, na bado kuna kesi zinaendelea ambazo mataifa kadhaa ya Ulaya, ya Latino Amerika yanaungana na South Africa, lakini bado kuna mwamko mdogo na uungaji mdogo wa dhahiri wa mataifa ya Kiislamu kwa Palestina. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu ajalie salama ipatikane. Tunazungumza muda mrefu kuzungumzia mambo ya vita vinavyoendelea, maana ni wajibu wetu kama Waislamu kuyazungumza haya kwa nia ya kuyapinga na kuwataka Waislamu wengi kuwa na ufahamu wa nini kinachopita katika Al-Quds Sharif na kukumbushana wajibu wetu katika kuwaunga mkono wa Palestine kwa njia tutakayoweza. Lakini katika hali ilivyo, Waislamu kila pahala walipo, wajibu wetu na nia na njia ya kushiriki katika mapambano haya ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa mawili. Moja, tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie ushindi kwa Palestine katika mapambano. Lakini la pili ambalo ni muhimu zaidi ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba kile kinachotafutwa na Wafalestini ambayo ni kupata haki yao ipatikane kwa njia ya diplomasia. Vikao vya kutafuta amani na usalama vipatikane, na wengi kati ya mataifa na hata yale yaliyokuwa yakiunga mkono Palestina zamani, yakiunga Israeli mkono zamani, yameingia katika hoja ya kwamba kuwe na kitu wanachokiita two state solution, patikane mataifa mawili baina yawepo Israeli na iwepo Palestine, ili kwa njia hiyo iweze kupatikana amani. Lakini Israeli imejifanya kuwa ndio mtawala wa Palestina, hali ya kuwa nchi ile si ya kwao. Hiyo inayoitwa Israeli ni nchi iliyoundwa na Wamarekani na Waingereza na ambao wanaotaka kuikalia ardhi ile, eneo ambalo ni karibu na mataifa ya Kiislamu, kwa nia ya kuleta na kuzalisha migogoro, waanzishe vita na wajifanye kuwa wao ni wasuluhishi. Na ushahidi ni kama mnavyoona, Marekani inajifanya kuwa ndio inaisimamia kutafuta amani, lakini hapa tumetoa taarifa kwamba meja wa jeshi la Marekani katika kitengo cha upelelezi, kitengo cha ukachero, amejiuzulu Kwa sababu ya Marekani kushiriki bega kwa bega na Mayahudi kuua Wafalastini. Amerika inazusha ile migogoro kwa makusudi, na wakati huo huo Amerika inapeleka silaha, wakati huo huo Amerika inapeleka askari wake wakashiriki vita, wakati huo huo Amerika inapeleka chakula na mahitaji ya Falastini. Hatuwezi kushangaa hata kama hivyo misaada wanapelekewa, hata wakipelekewa sumu hatuwezi kushangaa, kwa sababu kama wanaweza kupeleka mabomu wakawaangamiza, kwa vipi wanaweza kushindwa kuwaua kwa kutumia madawa na kwa kutumia njia yoyote ile, kama wanavyofanya kuwanyima chakula waafe, kuwanyima dawa waafe, yote ni katika vita. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie amani ipatikane na dunia iwe ni sayari ambayo ni salama kwa wakazi wake. Mwenyezi Mungu atujalie kila lililokuwa la kheri kwa Palestine, awape moyo wa subira na uvumilivu, na awape ushindi ambao wanaotarajia, na vile vile nasru minallahi wa fathun qarib. Ushindi uko kwa Mwenyezi Mungu na nasra iko kwa Mwenyezi Mungu, nusra ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ushindi ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah, ipo siku moja Palestine itakuwa huru na Waislamu vile vile watakuwa huru na watafurahi kuingia katika Baitul Muqaddas ambayo imekaliwa na Mayahudi ambao ndani yake wanaingia na viatu, wakiwaua Waislamu wanaoswali, wakiwaua wakina mama wa Palestina ambao ni wajawazito, kama wadudu, kama wanyama mioyo yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.